Karibu sana mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati ambazo tunakuletea kukujuza michezo mbalimbali ambayo inaendelea hapa Tanzania. Ni timu gani ambayo inaongoza ligi na ni timu gani ambayo ina uhakika wa kubaki na wachezaji katika msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini unaweza kunitafuta kwenye Instagram yangu kwa jina la Lulu Jafar Hussein, lakini Facebook hivyo hivyo pia pamoja na Twitter. Hapa nina taarifa ambayo inaelezwa kuna baadhi ya nyota ambao ni 8 wa klabu ya Yanga kwa sasa wana uhakika wa kubaki ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao wa mwaka 2021-2022, huku wengine wakisubiri ripoti ya kocha mkuu Nabi. Miongoni mwa nyota ambao mpaka sasa hawajui hatima yao na wana asilimia kubwa ya kusipa ndani ya kikosi hicho ni pamoja na mshambuliaji Fiston Abdulrazak ambaye mkataba wake msimu ukiisha naye mkataba wake unameguka. Hana uhakika kubaki katika kikosi cha Yanga kwa kuwa hajaitwa kuzungumza na mabosi wake, na kipengele cha kuongeza mkataba wake kinaeleza kuwa inategemea na uwezo wake ambao ataonyesha, ila mpaka sasa amekuwa hana nafasi katika kikosi cha kwanza katika timu ya Yanga. Endapo kila mechi inayoanza basi yeye huwa anapata chance ya kuingia kikosi cha pili. Kutokana na hilo basi kuna wasiwasi kwamba tusije tukamwona katika msimu ujao wa ligi. Taarifa imeelezwa kuwa nyota ambao wana uhakika wa kubaki ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao ni wale ambao walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza katika mechi tatu zilizopita chini ya kocha mkuu Nabi. Ni pamoja na Saido Ntibazonkiza, Yakob Sogne, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Kibwana Shomari, Dickson Job, Faisal Salum, Abdallah Shaibu Ninja huyu. Hao ni baadhi ambao tuna uhakika wa kuona katika msimu ujao wa 2021-2022. Kuhusu swala hilo, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa swala la usajili lipo mikononi mwa kocha, jukumu la usajili ni la kocha. Katika hilo kuelekea msimu ujao kila kitu tumemwachia yeye, hivyo ndivyo sababu ya kumwahisha kocha kumaliza msimu kwa kuangalia wachezaji wengine ambao wataweza kucheza katika ligi ya mwaka au msimu ujao wa mwaka 2021-2022 katika klabu ya Yanga. Mimi na wewe hatujui hatma ya mchezaji ambaye mpaka sasa inaonekana hana dalili ya kubaki katika kikosi cha Yanga katika msimu ujao 2021-2022. Bado ratiba zinaendelea, nitakujuza kuhusiana na watakaobaki katika msimu ujao wa ligi kuu. Tuma maoni yako hapo chini ndani ya Extra Online TV kwa kucomment, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele. Lakini unaweza kunifuatilia kwenye Instagram yangu kwa Lulu Jafar Hussein, Facebook hivyo hivyo pia pamoja na Twitter kwa ajili ya kuniandikia maoni yako kuhusiana na hichi tunachokizungumza ndani ya Extra Online TV.